Karibu katika maonyesho ya Nane Nane Zanzibar, tukio la kitaifa linalosherehekea na kuendeleza sekta ya kilimo, umwagiliaji, maliasili, utalii, mifugo pamoja na uvuvi. Zanzibar inaonyesha nguvu ya ubunifu katika sekta hizi ambazo ni nguzo muhimu kwa uchumi wa nchi. Maonyesho haya yanatoa nafasi ya kipekee kwa wakulima, wafugaji, wavuvi, wajasiriamali, taasisi za serikali, sekta binafsi na benki, yanayowezesha wananchi kujipatia mikopo ya kilimo na mifugo. Jukwaa ambalo kauli mbiu ya mwaka huu ya "Kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu" inaleta uhalisia kwa kuonesha mbinu bora na fursa za maendeleo.
Maonyesho haya ya Nane Nane ni jambo zuri sana kwa sababu wizara yetu ya Uchumi wa Buluu na Wizara ya Kilimo hatuwezi kuibagua kwa sababu sisi sote tunashughulikia wajasiriamali wadogo wadogo. Wajasiriamali wadogo wadogo wa kilimo cha mwani, ufugaji wa majongoo bahari na wavuvi, ni shughuli zao zinaingiliana moja kwa moja na shughuli za Wizara ya Kilimo. Unakuta kwamba hawa ndio hasa mchango mkubwa wa taifa na ndio wenye jamii kubwa huku chini katika jamii. Kwa hiyo hii Nane Nane inawavuta hawa wajasiriamali wengi kupita katika mabanda mengi haya kuona ni namna gani wizara hizi mbili pamoja na taasisi nyingine zimejikita katika mwaka unaokuja na mafanikio yaliyopita.
Maonyesho ya kilimo ya Nane Nane kwa Zanzibar yamekuwa na mafanikio kwa sababu kila mwaka idadi ya wanaokuja kushiriki, ukichukulia upande wa wanaolima kwa maana wale, ile target group yetu, lakini taasisi za serikali na za kiraia ambao wanatoa huduma mbalimbali kwa wakulima zinaongezeka, pamoja na wajasiriamali, kwa sababu hii ni fursa. Kuna mkusanyiko wa watu, tunatoa nafasi kwa wajasiriamali nao watumie fursa hii kupata kipato cha kujiendeleza katika maisha yao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba maonyesho haya yamekuwa na mafanikio kidogo kidogo, lakini tunayahisi na tunayaona kwa macho.
Tunaangalia fursa, ni fursa gani mwanajamii wa kawaida anaweza kazipata. Sisi ni idara ya misitu, tuna dhamana ya misitu yote hapa Zanzibar. Kwa hiyo misitu ina fesi changamoto nyingi za ukataji na nini, kwa sababu jamii haioni faida ya uwepo wa misitu kwa macho. Sasa tunasema tuweke hivi vitega uchumi unavyoviona hapa tulipo, ili na waje watu sasa sema, kumbe tunaweza tukawekeza bila kukata miti, miti ikawepo, hela ikaingia na maisha yakaendelea, viumbe vikaishi. Kwa hiyo tukaja na hii mfano wa madaraja, nyumba ya juu. Umeona nyumba ya juu ipo, mti haukukatwa na imejengwa. Tumejenga daraja nini, tawa hiyo, msitu, mfano wa msitu upo, hakukatwa msitu. Lakini pia tumetengeneza zip line ambayo sasa tunayo hapo Masingini, mwekezaji mmoja ameshawekeza kilomita 1 urefu wake. Kwa hiyo hivi kwa mtu wa kawaida yaani ni 50,000 kuja kupanda kuenjoy, lakini kwa mgeni ni dola 50. Tunazungumzia zaidi ya 100,000 na kitu.
Kupitia sera ya uchumi wa buluu, Zanzibar inalenga kuongeza thamani ya rasilimali zake za bahari sambamba na kuimarisha kilimo cha biashara, kuongeza kipato cha wananchi na kuwafungulia milango ya fursa kupitia taasisi za kifedha.
Maonyesho ni mazuri kwa sababu kwetu sisi hii ni nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba ni sehemu moja ambayo tunakutana na wadau wetu wa kilimo, wakulima hasa kwenye uvuvi na mifugo ambao tunawafanyia mafunzo, taasisi za fedha ambazo PPCA ni wadau wakubwa katika mifuko ya dhamana. Zanzibar tumekuwepo, tunaelekea kukamilisha mwaka wetu wa pili. Tunachoweza kumwambia mtu ambaye yuko kwenye sekta ya uvuvi, mfugaji na anayefanya pia mazao mengine, hii benki ipo hapa, lakini sio tu benki. Nafikiri niseme pia TADB inafanya kazi kipekee sana na taasisi karibia 19 ambazo tumesaini nao mikataba katika mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo.
Teknolojia mpya na mbinu bora za uzalishaji zinazoonyeshwa zimelenga kuongeza tija, kupunguza gharama na kuhakikisha ubora wa bidhaa unaokubalika sokoni.
Wadau wa sekta ya kilimo Nane Nane ni kitu muhimu sana, kwa sababu mimi nimeona kwamba kuna mabanda mengi ama mashamba ya mfano mengi ambayo yanalima vilimo tunaita vilimo hai organic, na hili ni tatizo kubwa sana kwa Zanzibar kwa sababu takwimu zinatuonesha zaidi ya asilimia 90 Ya bidhaa ambazo zinatumika hoteli, hizi produce, yani tomato na vitu vingine vyote vinaingizwa ama nje ya nchi au kutoka Tanzania mainland. Kwa hii kwa Zanzibar ni changamoto, lakini kwa upande mwingine ukigeuza hiyo ni fursa.
Tuko hapa kwa lengo kubwa la kuonesha wakulima teknolojia mbalimbali ambazo tunazitumia katika kuongeza uzalishaji. Teknolojia hizo ni kama umwagiliaji wa matone ambao ni drip system, kupanda kwa masafa tunasema spacing, lakini pia kunyanyulia kupanda katika matuta tunasema raised bed, matumizi mazuri na sahihi ya kemikali tunasema viuatilifu, pamoja na teknolojia mbalimbali au mbinu mbalimbali ambazo mkulima ataweza kuzitumia katika kuongeza uzalishaji wake shambani.
Farmbase tumeleta dawa mbadala wa kilimo hai kwa sababu tunaona kwamba mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar inawashambuliwa na wadudu wengi. Kwa hiyo tuko hapa kuwaletea angamizo la wadudu wanaoshambulia mashamba yetu, lakini pia kutoa elimu ya matumizi sahihi ya hizo pembejeo. Sio kila tu pembejeo uende ukatumie shambani alafu athari ikaje kwa mlaji. Hapana, tunataka ujifunze kuanzia mwanzo, unaanza kuchanganya ile dawa hadi kuweza kupiga dawa na mwisho kwamba ni lini mazao uende ukavune.
Wenzetu wa Tanzania bara wanafikiria tu kwamba Zanzibar hatulimi. Hizo ni fikra, lakini Zanzibar kwa kweli tunalima, na kwa vile tunalima, maonesho haya yanathibitisha wazi kwamba Zanzibar tunalima na wataalamu wa kilimo wapo, miongoni mwao ni mimi mwenyewe. Wananchi wanapokuja katika maonesho, sisi tunafanya kila mbinu ya kwamba mwananchi anapokuja hapa aondoke na taaluma ya uzalishaji wa kilimo na mifugo kwa ujumla.
Ikumbuke kuwa baada ya kilele cha maonesho haya, huduma zitaendelea. Hapa mabanda yatakuwepo na huduma zote zitaendelea mwaka mzima. Kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu.